Na mpendwa mtazamaji wa DAS TV, unaendelea kufuata kipindi cha Mitaani Kwetu. Langu jina mimi ni Asmani Rosha. Tunapita katika wale ambao watu ambao wamekumbwa na janga la mafuriko maeneo ya Baraka, Fizi, mtaa wa Moma, na endelea kufuata kipindi chako. Mambo vipi bwana mdogo? Karibu. Habari zako?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Imakile Mfariji.
Mbona leo uko hapa unatoatoa maji kwenye hivi visiwa? Ina maana na wewe ni mwanga wa mafuriko?
Ndiyo, hii ndio maisha yetu tunaishi hizi siku.
Ndio maisha yenu mnaishi hii siku. Ina maana na wewe umo katika wale watu ambao wamebomolewa na manyumba?
Ndiyo.
Nyumba yenu ilikuwa maeneo gani?
Nyumba yetu ilikuwa maeneo hapo chini.
Na mlikuwa watu wangapi katika nyumba yenu?
Tulikuwa watu 13.
13. Watoto wangapi na baba na mama au vipi?
Watoto 11 na baba na mama.
Tunaweza kutuambia ni watu wangapi ambao mpaka sasa ni wazima na wangapi ambao wamefariki katika nyumba yenu?
Sisi wote ni wazima, ila mama ndo alivunjika mkono.
Oh, pole sana kwa hilo. Na kwa sasa mnaishi wapi?
Tunaishi hapo juu, tunapanga hapo juu hivyo.
Na maendeleo ya mama inaendeleaje hasa kwenye huo kuvunjika mkono wake?
Mama anakuwa fadhali siku hizi.
Oh, na katika mtaa wenu ni watu wangapi ambao wanaweza kuwa walifariki na kupoteza vitu vyao kutokana na mafuriko ambayo yametokea?
Watu wengi walifariki na wengi walipona.
Pole sana kwa hilo. Na pole sana. Na kwa nini uko hapa na unavaa uniformu?
Navaa uniform kwa sababu nilifukuzwa shule, hakuna franga za kulipa. Ndio nakuja hapa nitafute mboga za kwenda kula nyumbani.
Mbona inaonekana kama unatafuta mboga maeneo ya kuna nyumba ambazo zimebomoka nyuma na mwisho wa siku unatafutia mboga pembeni na hizo nyumba?
Ndio maji imefika huku hivi na nyumba zilibomoka na milango imeibiwa, ndio watu wanahangaika hivi.
Pole sana mdogo wangu. Hichi unachokiona ni kitu ambacho kiko true, ni true story kabisa, sio kitu ambacho unashuhudia ama ukaona maigizo ama kitu fulani. Na wewe ambao unaitizama TV, endelea kusupport hawa watu ambao kidogo wanakumbwa na hili janga, na kama sio kwako ni ndugu yako. Bwana mdogo, sasa mpaka sasa ni watu wangapi ambao wapo haya maeneo ama huu mtaa ambao wanakumbwa na hili janga na wanaendelea kuteseka kama jinsi wanavyoteseka?
Ni watu wengi tu.
Na unaweza ukaomba hawa watu ambao ndugu zetu ambao wako nje na wakongomani wenzetu na pamoja na serikali ikusaidie kitu gani ama isaidie hao watu ambao wamekumbwa na hili janga kitu gani?
Watusaidie vitu vya mingi tu. Kwanza masomo watusaidie tusilipe, na nyumba zetu watusaidie manjanja na vingine vitafata baadaye.
Pole sana kwa hili ambalo limewakuta. Hivi tunaomba kwanza uendelee kututembeza hapa maeneo tuone vizuri, na mpaka sasa naona kuna hata na mitumbwi ambayo iko hapa. Je, hii inakuwa ni sehemu ya kuvuia samaki tu ama kuna mambo mengine ambayo yanafanyika hapa?
Ni sehemu ya kuvulia samaki kwa sababu maji imeshafika mingi.
Pole sana mdogo wangu. Hivi unaweza kutuambia ilikuwa ni siku gani na ilianza tariki ngapi mafuriko?
Ilikuwa le 11 mwezi wa 5, ilikuwa siku ya tatu.
Je, mvua itakuwa ilinyesha sana usiku ama ni maji tu yalipanda?
Yaani ilikuwa gharika. Bahari ilivimba hadi maji ikakuja ikaingia. Mvua ilikuja kidogo tu, lakini maji ilikuwa mingi tu.
Pole sana mdogo wangu kwa hicho ambacho kilikukuta, na sisi kama DIS TV tutawasaidia kidogo kile ambacho tuko nacho, sio eti tutawapatia hela nyingi, ni kwa sababu ya leo labda mnaweza mkapata sombe na vitu vingine, ni kwa sababu ya kuwasaidia nyinyi. Unaona, sio eti kwa sababu tunawapa kitu cha thamani, tunawasaidia kwa sababu siku ya leo ipite ili uache hii kazi. Huyu ambaye anakusaidia leo ni yatima mwenzako ambaye yuko huko amekumbuka kusaidia ili mradi upate hizi hela ndogo, anaitwa Dems Bushiri. Unaweza ukamwambia kitu gani naye ili afarijike?
Naweza mwambia tunashukuru na apate kutuongezea vingine vya vitatusaidia kesho na kesho kutwa.
Asante sana, tunashukuru. Acha basi hizi kazi twende uchukue hizo hela ndogo, labda kesho au kesho yake na maombi yenu inaweza ikamsaidia huko aliko.